Klabu ya Yanga imeweza kupokea ofa kutoka katika nchi ya Qatar kwenye klabu ya Al Sadd ambayo ni ofa ya dola za Kimarekani dola 900,000 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2 na milioni 246 za Kitanzania kwa ajili ya mchezaji Clement Mzize anayetumikia klabu hiyo ya Yanga. Na klabu hiyo ipo serious kuhakikisha kwamba inaweza kuinasa saini ya mchezaji Clement Mzize, kwani mpaka sasa hivi imeweza kuweka pia dau la mshahara wa shilingi milioni 75 za Kitanzania ambayo ni sawa na dola 30,000 za Kimarekani. Kwa hiyo Mzize yuko mbioni kuweza kutimkia huko, lakini mpaka sasa hivi kitu ambacho kimekuwa kikitia ugumu kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anaweza kuondoka Yanga na kuweza kujiunga na wamba hao kutoka kule katika taifa la Qatar ni management ama wasimamizi wa Mzize ndio ambao wamekuwa wakitia ngumu kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anaweza kuondoka klabuni hapo, kwani wao hawahitaji mshahara wa dola 30,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 75 za Kitanzania, ila wao wanahitaji mshahara wa dola 50,000 za Kimarekani ambao ni sawa na shilingi milioni 124 za Kitanzania. Kwa hiyo wao wametofautiana hapo tu, lakini vinginevyo Yanga ipo tayari kuweza kumwachia Mzize kwa kiasi hicho cha bilioni 2 na milioni 246, lakini management ndio ambayo imekuwa ikitia ngumu ili kuhakikisha kwamba inaweza kupata kiasi cha juu na kuweza kumpata mchezaji huyo. Kwa hiyo kilichopo hadi sasa ni kwamba hatma ya Mzize ipo kwa wasimamizi wake ama ipo kwa management yake, ambao endapo kama muda wowote wataweza kukubaliana kwamba watapokea kiasi cha dola 30,000 ama management ikaweza kukubaliana na timu ya Al Sadd kwamba hiyo timu itatoa dau la dola 50,000 ambayo ni sawa na hiyo milioni 124 ya Kitanzania, basi wataweza kufanya biashara ya kumuuza Mzize. Lakini kwa upande wa Yanga wao hawana shida wala hawana kipengele chochote, wenyewe wamekubali hii ofa ya dola 900,000 ambayo inaenda sasa kuwa ni miongoni mwa dau kubwa zaidi kama litafanikiwa kwa mchezaji wa kizawa wa Kitanzania kuweza kuuzwa kwa dau hilo, kwani bilioni 2 za Kitanzania ni wachezaji wachache sana ambao wameweza kufikisha, labda kina Samatta, kina Msuva. Kwa hiyo Mzize naye ataenda kuingia kwenye orodha ya wachezaji ghali zaidi hapa nchini Tanzania, na naweza kusema pia hata kwa upande wa Afrika Mashariki, kwa sababu bilioni 2 mzee sio pesa ndogo. Kwa hiyo wacha tusubiri na tuone ni kipi ambacho kitaweza kutokea. Kikubwa endelea kusubscribe, pia endelea kufuatilia Bongo Sports ili tuweze kukupa mwendelezo wa taarifa hii pamoja na taarifa nyingine nyingi ambazo zinaibuka katika kiwanda cha michezo. Jina langu ni Idi Mastori na tukutane kwenye story inayofuata.